Anayejiamini, muwazi, jasiri, mwajibikaji.
Karibu katika makala ya Girls Leadership and Empowerment Project inayofadhiliwa na Rotary Club ya Windsor, Canada na kuratibiwa na vitivo vya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Windsor, Canada. Mradi huu una lengo la kuwawezesha wasichana kupitia mafunzo ya kujitambua na kufanya maamuzi sahihi katika kutatua changamoto zinazowakabili ili kumaliza elimu na kufikia ndoto zao.
Tumekuwa na mradi huu kwa lengo kubwa hasa la kuwawezesha watoto wa kike waweze kufikia malengo yao, kwa sababu watoto wa kike wamekuwa na changamoto mbalimbali sana, ikiwemo mimba za mapema, ikiwemo vitendo vizima vya ukatili mbalimbali ambao wanafanyiwa majumbani, la mashuleni na hata mitaani, lakini pia changamoto nyingine nyingi ambazo zinawakwamisha wao kuweza kufikia malengo yao, ikiwemo kumaliza elimu yao na kuweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo mradi huu umekuja zaidi kwa kuwezesha watoto wa kike waweze kujitambua zaidi, na ndio maana kauli mbiu yetu inasema binti jitambue, jiamini, unaweza. Kwa hiyo tunawezesha watoto wa kike waweze kujitambua na kujiamini zaidi, hasa pale wanapokuwa wanafanya maamuzi yao, ili waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na hata wanapokumbana na changamoto mbalimbali waweze kuzitatua, na pia wanapokutana labda na changamoto kama ya ukatili waweze kujisemea wao wenyewe na kuripoti hivi vitendo vya ukatili ili kuvikomesha kabisa.
Mwaka 2015 nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zilikubaliana kutekeleza malengo 17 ya maendeleo endelevu kufikia mwaka 2030, yani Sustainable Development Goals SDGs. Chuo Kikuu cha SAUT na Chuo Kikuu cha Windsor wanatupia macho kufanikisha malengo mawili, lengo nambari 4 la kuhakikisha elimu yenye kuhusisha wote inayozingatia usawa na pia inayohimiza fursa za kimaisha za elimu kwa wote, na lengo nambari 5 la kuwepo na usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana wote.
Unajua kuna vyuo vya ufundi na vyuo vya kazi kama vya diploma na certificate.
Ndio.
Viko kwa ajili yako, chuo kikuu kiko kwa ajili yako na vyuo vingine vyote viko kwa ajili yako, ili ujiwekee uwezo, ujijengee uwezo wa kuwa kiongozi, wa kufanikisha ndoto yako, ili uwe na hizo stadi, ubunifu.
Anafaa kuwa kiongozi kwa sababu ya uwezo na utu alionao.
Uwezo na utu alionao. Ehe. Mwingine? Ehe.
Anafaa kuwa kiongozi kwa sababu anajitambua.
Aha. Mwingine?
Sasa kama ni mtu yeyote, maanake wewe hapo ulipo ni kiongozi. So wewe ni sehemu ya mtu yeyote, si ndio? Au kuna wewe sio sehemu ya hiyo?
Pia awe mwajibikaji. Uwe mwajibikaji, sio umechaguliwa unabaki tu pale unasubiri wengine wafanye. Wewe kama kiranja umekuwa umeenda kufika pale, umeambiwa mfyeke ule uwanja. Unaenda huko unatembea na nini na fimbo, kipa wenzako fanya hivi, fanya hivi.
Timu kazi ya mradi wa uongozi na uwezeshaji wa wasichana wa Tanzania 2022 chini ya kauli mbiu Binti Jitambue, Jiamini Unaweza zinafika katika wilaya 5 kutoka mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa.
Mradi huu umefanikiwa kufikia mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza, Mara na Simiyu. Katika mkoa wa Mwanza tumefikia wilaya ya Nyamagana, lakini pia wilaya ya Magu na Misungwi. Na katika mkoa wa Simiyu tumefikia wilaya ya Maswa, na pia katika mkoa wa Mara tumefikia wilaya ya Tarime. Na huko kote tumefikia shule za sekondari ambapo tumekutana na wanafunzi zaidi ya 300.
Tanzania pamoja na mataifa mengine kama Sweden, Mexico na Indonesia imekubali kuwa nchi ya mfano Afrika katika mpango wa kimataifa wa kumaliza ukatili dhidi ya watoto kutokana na ukatili kuwa janga la dunia. Tanzania ni miongoni mwa nchi nyingi Afrika ambazo zimeungana na mataifa mengine duniani kuleta usawa wa kijinsia na kuwawezesha watoto kupata fursa sawa za kielimu na elimu bora. Ndiyo maana utaona hata mapokeo ya mradi huu wa Girls Leadership and Empowerment Project Tanzania umepokelewa kwa mikono miwili.
Kwanza mimi nishukuru kwa kupata ugeni kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini SAUT kwa ajili ya kuja kuzungumza na mabinti zetu wanafunzi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo ni pamoja na kujitambua, lakini kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Sisi kama shule tunawashukuru sana. Kazi yetu kama walimu imekuwa ni kuwafundisha hawa watoto wabadilike, kuwapa maarifa. Lakini kama mnavyofahamu, leo wamekutana na nyuso ambazo ni ngeni kabisa. Kwa hiyo hiyo ni chachu na motisha kwao kufanya vizuri sana. Mmetusaidia sana. Ninaamini baada ya mafunzo haya, kile ambacho wamekipata kutokana na mafunzo haya, kile ambacho wamekipata kitaenda kuongeza mafanikio chanya katika swala zima la kujitambua, lakini vile vile kwenye masomo yao. Kwa hiyo sisi kama shule tumefaidika sana na hii program.
Kwa kusema kweli, tunafurahi sana kupokea mradi huu au mafunzo haya ya mradi wa kuwawezesha wasichana katika nyanja ya uongozi, lakini vile vile mafunzo waliopata na hata bado wanaendelea kupata kule ukumbini kuhusu mambo ya uongozi pamoja na stadi za maisha, ninaamini yataleta chachu nzuri sana ya kuwaelimisha na wengine. Tunapokea kwa mikono miwili na tunawakaribisha tena hata wakati mwingine, ili kwamba kwa leo wameshiriki baadhi, lakini tunaamini hata wenyewe wataweza kuwaelimisha wenzao na mwisho wa siku shule nzima watapata elimu hii. Lakini kwa kile mlichokifanya, sisi kama sisi tunashukuru sana.
Kwa hiyo natarajia kwamba mafunzo haya ambayo yanaenda kutujenga yawe chachu kwetu, yawe dira kwa taifa na yatufanye tuwe wazuri wote. Dr. Onyango awe mzuri kupitia mafunzo haya, na nyie ndio mtakuwa mkiwa wazuri mtafanikiwa. Nimejaribu kuona malengo ya mafunzo haya. Ninaona ni malengo mazuri. Cha kwanza, tunaandaa watoto wa kike ili wawe viongozi. Watoto wa kike mpo? Tupo. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza. Yes, tunaangalia jamani kuanzia juu sasa. Alafu sasa sisi tunashindwa juu. Rais wetu mwanamke, mawaziri wanawake, maafisa elimu wanawake. Kwa hiyo na nyie lazima mjiandae katika hali hiyo. Sawa ndugu zangu? Ndio. Wangapi wanataka
Mila kandamizi na imani potofu kwenye jamii husababisha ubaguzi wa kijinsia na huambatana na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike. Athari ni nyingi, ikiwa ni pamoja na kukatisha masomo na ndoto zao, majeraha, kuumizwa kisaikolojia, kudumaa ama kifo, ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi na kadhalika. Hivyo basi, taasisi hizi za elimu ya juu zimeungana kuunga mkono juhudi za serikali kuleta mabadiliko katika jamii ya Tanzania kupitia mradi huu na kutoa mafunzo kwa wasichana kwenye mada muhimu tano zinazolenga kuwawezesha kuwa viongozi na kutatua changamoto zao.
Nimejifunza ni namna gani mtoto wa kike anapopata matatizo. Je, hayo matatizo hata kama akiyapata anaenda kuyafikisha wapi na pia yanachukuliwa hatua wapi?
Nimepata mafunzo mbalimbali yakiwemo matatizo anayoweza kuyapitia mtoto wa kike akashindwa kutimiza ndoto zake, na pia nimejifunza changamoto ambazo huyu mtoto wa kike anaweza akakumbana nazo katika kuelekea kutimiza ndoto yake. Kwa mfano, hivyo vishawishi mtoto anavyoweza kuvipata huko njiani akiwa anaelekea shuleni na jamii inayomzunguka.
Nimejifunza kujiamini, kujithamini Na katika matatizo kutatua matatizo na kutokuogopa.
Nilikuwa nikisikia ukatili wa kijinsia nilikuwaga sijajua unamaanisha nini, ila kwa siku ya leo nimejifunza ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mtu pasipo ridhaa yake.
Miongoni mwa mambo ambayo nimejifunza ni mambo ambayo natakiwa kuyafanya ili kufikia malengo yangu. Jambo la kwanza, natakiwa niwe mwaminifu, niwe mwadilifu, niwe najipenda, nijithamini, pia niwe mwazi kwa watu wengine endapo napatwa na changamoto moja ama nyingine.
Nimejifunza kujiamini, kujitambua na kuweza. Lakini mbali na hapo pia tumejifunza mambo mbalimbali zaidi kama vile ukatili wa kijinsia, afya ya uzazi.
Nimejifunza juu ya afya ya uzazi kwa watoto wa kike, haswa kipindi cha hedhi tunatakiwa kuwa wasafi, na pia nimejifunza stadi za maisha, jinsi ya kuishi katika jamii na watu wengine. Tunatakiwa kuwa wenye upendo na pia kuwa wajasiri watoto wa kike, kwa sababu tukijiamini tunaweza.
Kwa kiasi kikubwa mafunzo haya nimeona ni mazuri. Kwanza naona kwamba yalikuwa yamechelewa kwa sababu yamewawezesha wanafunzi kujitambua na kuamini kwamba wanaweza pale tu endapo wakijisimamia wenyewe na kujiamini.
Swala la uongozi katika shule, watoto wa kike wengi walikuwa hawana confidence, yani walikuwa wajiamini katika mambo ya uongozi. Lakini kwa jinsi ambavyo semina wamepewa, wameelekeza umuhimu wa uongozi, wameweza kupewa mambo mazuri na naamini wataweza kujitambua na kutakuwa na ujasiri. Na pia katika mada zingine, kwa mfano stadi za maisha, wataweza kujitambua kwa ujumla.
Mafunzo haya ya siku moja, mada kuu tano, ikiwemo somo la stadi za maisha ambalo limejumuisha utatuzi wa matatizo, kufikiria, mawasiliano, uongozi, ushirikiano ama umoja, utetezi wa haki, uwajibikaji, kukataa shinikizo rika, nidhamu, kujiamini, uvumilivu, ubunifu, imani, heshima, ukweli na stadi za mahusiano. Ni muhimu kwa binti yeyote kujitambua na kujiamini kuanzia mwanzo kabisa.
Katika semina yetu wilaya ya Magu tumefanya topiki mbalimbali, na topiki mojawapo ambayo tumeifanya na tumejaribu kuisisitiza ni kuhusu stadi za maisha. Stadi za maisha tumeona ni ya muhimu sana katika kuwasaidia wenzetu, wanafunzi wetu, ili kusudi waweze kujiamini, na stadi za maisha ni nyenzo kubwa katika kujitetea kwao, na hasa lengo kubwa ya semina yetu hii ilikuwa ni kuhusu gender violence na kuhusu au ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo namna ya kupigana kwa njia hii ya gender violence ni kuhusu stadi za maisha. Zitamsaidia huyu msichana ili kusudi aweze kujitetea na aweze kujiamini na aweze kujitambua na ajue kwamba anaweza. Na hiyo ndio kauli mbiu yetu katika semina yetu tulikuwa tumetoa huko wilaya ya Magu.
Pia mada nyingine iliyotupiwa jicho ni uongozi.
Kutoa na kupokea ushauri kwa wenzake, awe jasiri na awe na kujiamini na awe mchapakazi.
Mchapakazi. Hapa
Nidhamu, uaminifu, uwajibikaji, mkweli, mpenda haki, awe na uwezo wa kusikiliza mawazo kwa wengine, upendo.
Sifa za kiongozi: anatakiwa kujiamini, kujitambua, awe mkweli, mshauri mzuri, asiye na majivuno, mwenye upendo na watu na ushirikiano, mwenye uwezo wa kusikiliza ushauri wa watu na kutatua matatizo yao, na mwenye huruma na kujali.
Okay. Hapa. Ya mbele cha kweli.
Zifuatazo ni sifa za mtu anayeweza kuwa kiongozi. Moja, awe jasiri.
Awe na nidhamu, awe mkweli na muwazi, awe mwajibikaji, awe na ushirikiano na uaminifu, awe na upendo na utu, kujitambua na kujielewa, usafi na utashi wa akili, awe mbunifu.
Tujipigie makofi.
Mhadhiri Fides Peter ndiye aliongoza timu ya mafunzo wilayani Tarime, na hapa anazungumza umuhimu wa mafunzo ya uongozi kwa watoto wa kike hususan katika jamii ya mkoa wa Mara.
Tuliamua kuchagua wilaya hii ya Tarime kutoa mafunzo ya uongozi kwa sababu tunajua ni mojawapo ya wilaya ambazo jamii za huku zinatawaliwa sana na wanaume. Mfumo dume umetawala sana kwenye jamii za huku. Kwa hiyo tuliona kwamba kufanya semina hii kwa wanafunzi wa Tarime itawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutambua kwamba jinsia si kikwazo cha wao kutokuwa viongozi. Hakuna kikwazo chochote kinachowazuia wao kuwa viongozi isipokuwa ni kutambua uwezo walionao, kutambua vipaji walivyonavyo, kuweza kusimama na kuamua wao wenyewe kwamba wanaweza kuwa viongozi. Na ndio maana tukachagua mkoa wa Mara.
Mafunzo haya pia yaligusia mada ya ukatili wa kijinsia kwa kuangalia aina za ukatili, viashiria vya ukatili na sheria zinazomlinda mtoto wa kike dhidi ya ukatili, kwa lengo la kuwapa uwezo wanafunzi wasichana kujiongoza katika kupambana na kuzisimamia sheria na haki zinazomlinda endapo litatokea jambo la kuvunja haki yake.
Mimi kama mimi. Pia viongozi wetu wametuelimisha kuhusiana na swala la kujisimamia mimi kama mimi. Ni mambo gani ambayo naweza nikafanya nikajisimamia na nikafanya kitu ambacho kipo sahihi. Kwa mfano, wewe unajisimamia katika uhusiano wako, unataka uhusiano wako uwe na malengo gani? Nini lengo la kujisimamia katika uhusiano wako wewe pamoja na wanafunzi na watu wengine? Vile vile katika kipengele hichi cha kujisimamia mimi kama mimi, tumeona kwamba ni jinsi gani mwanafunzi anaweza akakidhi haja ya mahitaji yake mwenyewe bila na kuepukana na vitu vingine ambavyo vinaweza kufanyaje vikampelekea katika matatizo.
Mhadhiri Emiliana P. Mgaya, miongoni mwa wakufunzi waliotoa mafunzo wilayani Misungwi, anatujuza jinsi somo hili lilivyoibua hisia za wanafunzi wanufaika.
Ni miongoni mwa walimu tuliokuwepo katika project eneo la Misungwi Sekondari, wilaya ya Misungwi yenyewe. Tulikuwepo pamoja na mwalimu Delphinus K. Kamugisha. Tulikuwa na wanafunzi 50. Kubwa sana ambalo linaonesha kwamba linahitaji bado muda wa kuendelea kuwasaidia ni ukatili wa kijinsia ikiambatana na afya, elimu ya afya ya uzazi ukihusianisha na sheria, kwa kuwa walionesha kwamba hawakufahamu kama walikuwa wana haki zao za msingi na hatua za msingi ambazo wangeweza kusimamia katika changamoto mbalimbali ambazo wenzao wamekuwa wakikutana nao ama miongoni mwao wamekuwa wakikutana nayo. Lakini zaidi sana walifurahia kupata huo upeo wa yale tuliojaribu kuwaongezea hata kwa kile kidogo walichokifahamu, na kwamba wanaweza wakajisimamia kupitia kuwa na kutambua swala la uongozi, kwamba wanaweza wakasimama wao kama wao, lakini pia wanaweza kujitetea katika kujisimamia mambo yao binafsi, na zaidi hata kusema hapana pale ambapo wanaona hapastahili kusema ndio.
Afya ya uzazi ni mada nyingine iliyopewa kipaumbele katika mafunzo haya kwa lengo la kuwawezesha watoto wa kike kutambua mabadiliko ya miili yao na kuweza kuhimili mihemko inayoambatana na hatua za ukuaji, pia kufanya maamuzi sahihi ya kuacha ngono katika umri mdogo na kuwekeza jitihada zao katika masomo, kwani mahusiano katika umri mdogo kuna madhara mbalimbali ikiwemo mimba, vifo na kutokufikia ndoto zao. Kiongozi wa timu ya mafunzo ya afya ya uzazi wilayani Maswa mkoani Simiyu, Mhadhiri Joseph Badokufa anafafanua.
We have been here for the whole day with more than 60 girls and 3 matrons. Our duty has been to train the girls in leadership and empowerment. The reception has been really wonderful. The head of school was very excited and he gave us 3 matrons and 63 plus students to train this afternoon, this morning. So the training has been really successful. The girls are excited, they are very active, And they look forward for actually a more engagement in these areas that we train them about. We actually managed also to set up a club, and they suggested a name. They gave it Girls Empowerment Club, and it already has leadership, and there is already plan to have all girls in the school briefed about what happened today. So the girls are excited, the matrons, there are three matrons. One of them is the assistant to the head of school. She is also very committed to this initiative that we have started here.
Jitihada za kuwainua watoto wa kike katika masomo ya sayansi pia hazikuachwa nyuma katika mafunzo haya. Wasichana wameonekana kutokufanya vizuri katika masomo ya sayansi na hata kuchagua fani za sayansi. Katika mafunzo haya, wasichana wamehamasishwa kuchagua na kufanya vizuri katika masomo ya sayansi. Pia walijadili namna ya kutatua changamoto zilizowakumba watoto wasichana kwenye masomo ya sayansi. Masomo haya ni muhimu kwa wasichana kama ilivyo kwa wavulana, hufungua nafasi zaidi za kazi, ajira ama kujiajiri kwenye nyanja mbalimbali. Hivyo ni muhimu kwa wasichana kutambua fursa zilizopo katika kada za sayansi na mbinu za kuweza kufikia malengo yao ili kuwa miongoni mwa wanasayansi.
You don't like mathematics. Why? Speak. Why? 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 Yes, you are form 3. It is hard. How hard it is hard? Like a stone? No. Who told you that it's hard? Okay? It is hard. Somebody else? Why do you hate? So in our side, we were looking only for STEM. Why STEM? And what is STEM actually? What does it STEM stands for? So STEM is just an acronym that stands for science, technology, engineering, and mathematics. So we went there and we tried to explain it to our students. We asked them, why do they find or they encounter difficulties in learning this subject? They were saying, we asked them, which subject is difficult here? They said, mathematics is difficult. We said, why? Why is it difficult? Oh, because teachers are not really teaching well. I said, you see, you are saying difficult, but you are talking about teachers. So then we tried to empower them, showing them some practical thing that if they really practice by doing this STEM or by doing this mathematics practical every day, they practice a bit, maybe one mathematics on every day, they can empower, they can understand and do it better.
Wasichana pia walipata fursa ya kuburudika na kufurahia mafunzo haya kupitia michezo mbalimbali kama unavyowaona.
Ba, bato, bato, bato. Ba, bato, bato, bato. Ba, bato, bato.
Tabasamu linarejea kwa mabinti kutokana na elimu waliopewa, wakiahidi kuwa mabalozi kwa kutoa elimu hii kwa wenzao ambao hawakupata nafasi hii, pamoja na kuona kuna umuhimu kwa wakati mwingine hata wavulana kuhusishwa kwa baadhi ya masomo Kama ya ukatili ili nao kuwa na utambuzi wa viashiria na namna ya kuepuka kutenda ukatili huo dhidi yao.
Ninachopendekeza katika mradi huu usiishie tu hapa katika kuwafuatilia wasichana tulioko shuleni, pia kuna wasichana wengine ambao wako mitaani ambao hawajapata elimu kama hii ya kujitambua, kujiamini na pia kuwezesha.
Ni jambo zuri watoto wa kike kuwa katika hichi chama cha Girls Leadership and Empowerment Project in Tanzania, tuendelezewe ili tuweze kupata hata wale wa vijijini tuweze kulipata hili jambo, kwa sababu kwa mfano kwenye ukatili wa kijinsia hususan especially mkoa wa Mara linaendeleza sana jambo la ukatili wa kijinsia. Mfano ukeketaji ni jambo ambalo kiukweli mkoa wa Mara limeaffect sana, na kupitia elimu hii hata mimi pia naweza kuelimisha jamii yangu kuhusu hili. Ndio ningependa hii elimu ifikie hata vijijini.
Kitu ambacho ninaona kwa wakati mwingine kilecho ni kwamba wavulana katika kikao kijacho, mimi kama mwenyekiti ningependekeza kwamba wavulana katika kikao hicho wawepo ili na wenyewe waweze wakapata hiyo elimu itakayosaidia wao pamoja na yani watu watakaowaoa kwa wakati ule wa baadaye. Kwa wakati ule wa baadaye. Nisingependa hiyo elimu tuipate sisi peke yetu.
Ukiacha mikataba mbalimbali ya haki za binadamu inayotoa ulinzi wa haki za wanawake kwa watu wote, kuna mikataba kadhaa ambayo mahususi kwa ajili ya haki za wanawake pekee. Mikataba hii ni pamoja na mkataba wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake CEDAW wa mwaka 1979 na mkataba wa Afrika wa haki za wanawake, mkataba wa Maputo wa mwaka 2003. Jambo kubwa linalokatazwa katika mikataba hii ni ubaguzi dhidi ya wanawake unaopelekea kushindwa kufurahia haki zao muhimu kama binadamu.
Watoaji wa semina kutoka katika hicho chuo cha SAUT wakija mara nyingine, nimeona kama hapa katika kwa mfano shule hii ya sekondari Nyamisangura wanafunzi wa kike ni wengi, lakini sasa idadi ni wachache walioweza kubahatika kupata hiyo semina, maana hawajafika hata nusu, nadhani hata robo hawajafika. Sasa siku nyingine waje na wigo mpana ambao wanaweza kuwepo, yani wanafunzi wengi wa kike wakiweza kupata ya mambo ambayo wameyatoa ni mazuri, waweze kuyapata wote wengi, at least hata nusu yao.
Ya kitu kingine ambacho ningeweza kushauri ni kwamba tumechukua watoto ni wachache, sawa, watapeleka ujumbe, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi tukachukua watoto wote, kwa sababu shule ina watoto wengi wa kike, hawa ni kama robo ya watoto wa kike. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tuchukue watoto wote, at least wapate mafunzo waweze kujitambua na kujiamini na kwamba wenyewe wanaweza kuwa viongozi wakubwa baadaye kama alivyo Mama Samia Suluhu Hassan.
Uongozi ni kuwashawishi na kuwaonesha njia wengine ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Ukiwa na mtoto ambaye hawezi hata kumudu mazingira yake aliyopo pale, hata ungekuwa profesa, utashindwa kumudu hata kazi, utashindwa kumudu hata maisha, hata familia. Kwa sababu kumudu maisha inaanzia pia kwenye mazingira uliopo. Elimu sio kuisoma tu kwenye vitabu, tunataka tuione inaishi pia kwenye mazingira, tunataka kuona mafanikio yanayofanyika. Tumeelewana ndugu zangu? Hivyo hivyo ukiwa mvivu kwenye familia yako, ukiwa mvivu kwenye kufanya kazi zako, hivyo hivyo na taifa linakuwa taifa la wavivu, linarudi nyuma, haliwezi kufanikiwa. Ndio maana unakuta nchi nyingine zinatengeneza vitu vikubwa sana, tengeneza ndege, inatengeneza magari, kwa sababu watu wale wanawajibika kufanya kazi.
Jamii iendelee kutarajia elimu hii ikitolewa kila mwaka ama mara kwa mara kwa kuzifikia jamii mbalimbali za wasichana shuleni, nyumbani, mijini na hata vijijini.
Ndio, hii ni awamu ya kwanza, kwa hiyo tutaendelea kuwa na mafunzo mbalimbali kama haya, lakini pia tumekuwa na club ambayo tumeianzisha kupitia mradi huu. Kwa hiyo tuna klabu mbalimbali za wasichana ambazo tunaziita ni Girls Empowerment Club katika mashule haya ambayo tumeyapitia katika mikoa yote mitatu. Kwa hiyo kupitia hizi club wasichana wataweza kukutana, wataweza kupata mafunzo mbalimbali, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali kupitia klabu yao wenyewe ambao wanaweza kufanya kama wasichana kuleta mabadiliko katika jamii yao.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF, wasichana milioni 131 duniani wanaopaswa kusoma hawasomi shule. Aidha, msichana mmoja kati ya watatu ikilinganishwa na mvulana mmoja kati ya sita wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 29 hawana kazi na wala hawakupata masomo, huku wasichana milioni 15 wa umri wa miaka 15 hadi 19 wanalazimishwa kuwa na mahusiano ya kingono au kulazimishwa ndoa za utotoni. Ndoto za mabinti zilizoonekana kufifia kwenye giza totoro kwa miaka ya hivi sasa zinaonekana kushamiri kutokana na elimu na uwezeshwaji unaotolewa na wadau, mashirika na taasisi kama Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT.
Our aim is to equip girls with leadership skills, life skills, issues related to gender violence, and reproductive health, science and technology. The aim of this is to ensure that as a university, we help the communities to understand the fifth sustainable goal, that is United Nations Sustainable Goals. Goal number 5, which is supposed to ensure the equality among the various genders. The objective of these seminars we are running is to equip the girl child with the knowledge, skills, and attitudes to enable her to control herself and be able to be responsible and take charge of their destiny.
Sheria ya mtoto nambari 21 ya mwaka 2009 inahusika na haki za mtoto Tanzania. Sheria hii inajumuisha mambo mbalimbali ya kukuza, kulinda na kuhifadhi ustawi wa mtoto, na pia inatoa maelekezo na masharti yanayomhusu mtoto anapokuwa katika mgogoro wa kisheria. Na sheria hii inatumika kutetea masuala yote ya kuboresha, kulinda na kuhifadhi ustawi wa mtoto pamoja na haki zake.
Shukrani zetu za dhati ziwaendee Rotary Club Windsor Canada, lakini pia Chuo Kikuu cha Windsor Canada kwa kuweza kushirikiana na sisi St. Augustine University of Tanzania kupitia department yetu ya Education Foundation kuweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Lakini pia napenda kuishukuru kwa niaba ya uongozi wa Department ya Education Foundation, napenda kuishukuru timu nzima ya department hii kwa kuweza kusimama kwa pamoja na kufanikisha mradi huu na kuendelea kufanyia kazi mradi huu ili kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu la kuwafikia wasichana wa Tanzania na kuleta mabadiliko katika jamii zetu.
Na sasa tumefika tamati ya makala hii ya mradi wa Girls and Leadership Empowerment Project iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Windsor cha Canada kwa udhamini wa klabu ya Rotary Club ya Windsor ya nchini Canada. Mimi ni Jerome Robert, mtayarishaji na msimulizi wa makala hii. Asante